Mwanablogu Billy Mwangi ambaye ni mwanafunzi wa chuo kimoja nchini na aliyeripotiwa kutekwa nyara ameachiliwa. Mwangi mwenye umri wa miaka 24 ameunganishwa na familia yake baada ya kutoweka kwa siku 15. Mwangi alitekwa nyara Disemba 21 mwaka jana na watu wanne waliojifunika nyuso zao mjini Embu alipokuwa katika duka moja la kinyozi. Familia yake imeeleza kufurahishwa na kurejea kwa mwanao akiwa hai. Mwangi amerejea nyumbani huku kukiwa na maelezo machache sana kuhusu kutekwa nyara kwake. Aidha, vijana wengine wenza ambao walitekwa mwezi jana pia waliachiliwa isipokuwa vijana wawili waliosalia.
Preliminary report is that the young man is traumatized, seriously traumatized, and he has been whipped, amepigwa vita na pia amekuwa kwa room ambayo iko na giza. So the young man, when tulikuwa nakula Christmas, yeye alikuwa mahali ambapo hawezi jua mahali yupo.
Tumefurahi na bibi yangu, furaha ambayo mpaka saa hii we have not recovered from that happiness because it was really a trauma, but now that he has come, hiyo mambo yote ya shida na nini, let us just keep it behind us.
Mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate, mtoto anaitana, "Mom, fungua." Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu.
Na tukisalia